Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baad, nachukua fursa hii kuwapa pongezi kwa kuweza kukusanyika mahala hapo Bolisa kwa Sheikh Harith kwa ajili ya khitma na tarhim ya wazazi wake, mama yake pamoja na wazazi wake wengine, lakini pamoja na wazee mbalimbali wa mji huo, ikiwa ni pamoja na kazi aliyoipanga ya kuweza kupanda miti kwa ajili ya kuhifadhi mazingira. Kwa hiyo kwanza nimpongeze Sheikh Harith kutokana na kazi kubwa hiyo aliyoifanya na namna alivyoweza kuwakusanya watu wa aina mbalimbali, Waislamu wa aina mbalimbali na makundi ya aina mbalimbali. Tumepata habari hapa kwamba kuna makundi mengi sana ambayo yamekusanyika kwa ajili ya shughuli hiyo. Kwa hiyo anayo haki ya kupongezwa na sisi na anapongezwa na watu wote mahujaji walioko huku. Mimi nazungumza kwa niaba yao pia na kuwaambia jambo mlilofanya ni jambo zuri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamighufiria na nyinyi, na sisi tunaombea Mungu kama mwenyewe alivyosema Mtume sallam katika kutuashiria kwamba mtu aliyefanya amali ya hija, aliyehiji, Mwenyezi Mungu anamghufiria madhambi yake, lakini Mungu anamghufiria madhambi hata yule ambaye anaombewa maghfira na yule aliyehiji. Kwa hiyo sisi tunawaombea nyinyi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aghufirie na nyinyi madhambi yenu, aweze kuwahifadhi na matatizo mbalimbali, na ayasukume mabalaa, ayasukume majanga, aijalie nchi yetu kuwa na amani, na Mwenyezi Mungu ajalie vile vile viongozi wetu wote wa kidini, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania na viongozi wote wa kidini, sisi sote Mwenyezi Mungu atuhifadhi na mabalaa ya aina mbalimbali, sisi pamoja na nyinyi, lakini na viongozi wetu wa serikali, Mama Samia Suluhu Hassan Ad-Doktora, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwenyezi Mungu amuhifadhi na ampe taufik ya kuweza kusimamia umma huu na taifa hili la Watanzania kwa ajili ya maslahi ya Watanzania wote. Lakini yeye na wafanyakazi wake, yaani wasaidizi wake wanaomsaidia wote kwa ujumla, Mwenyezi Mungu nao awalinde na awahifadhi na awape taufiki ya kuweza kuliendesha taifa letu la Tanzania. Lakini tunaombea Mungu watu wa Bolisa hasatan kutokana na jambo hili linafanyika kwao hapo, basi Mwenyezi Mungu nao awahifadhi na awajalie baraka katika mji wao huo, na ajalie riziki iliyokuwa pana, na awatengenezee makulima yao na shughuli zao za kibiashara na nyingine za kikazi ambazo wanazifanya katika mji huo. Sisi tumefurahi sana na tumependezwa sana baada ya kusikia watu wengi ambao wameweza kukusanyika kwenye jambo kama hilo. Mwenyezi Mungu waondoke wageni hapo katika mji huo hali ya kuwa wameghufiriwa madhambi yao, lakini waondoke hali ya kuwa wameacha riziki na baraka katika mji huo. Na Mwenyezi Mungu tumwombee kwa mwisho kijana wetu Harith Nkussa kutokana na kazi kubwa aliyoifanya. Baada ya kuzungumza hayo, namwomba Mwenyezi Mungu ajalie kikao hicho kiwe kikao cha kheri na atie baraka na kiende kwa kheri mpaka mwisho wake kiweze kumalizika kwa kheri. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wahdina ila alhaqqi wa ila siratikal mustaqim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.